Karibu tena kwenye Ulimwengu Adventure, it's your boy Hussein. Kama kawaida, bado tuko Zanzibar, tunajaribu kuangazia sehemu mbalimbali ambazo ni za kitalii, za kihistoria kwa ajili ya kuweza kujifunza na kupata mawili matatu. Leo nimekuleta kwenye msitu wa pekee kabisa na ni national park pekee ambayo inapatikana Zanzibar. National park hii inaitwa Chwaka Bay Jozan National Park. So ungana nami tuweze kujua kwa nini na vitu gani ambavyo vinapatikana katika eneo hili, katika hifadhi hii. Twende pamoja. Okay, hapa nipo ndani ya hifadhi tayari. Najaribu kuelekea sehemu ya reception niweze kupokelewa, nikutane na wenyeji wangu waweze kunijuza mawili matatu ambayo yanapatikana katika eneo hili la Jozani National Park. Kama unavyoweza kuona ndo kwanza bado asubuhi asubuhi sana, na hali ya hewa ndo kama unavyoweza kuona kwamba kuna mvua mvua zilipiga mida asubuhi asubuhi, so pako so cool, kumetulia, kuko fresh, kuna misitu kama hivyo unavyoweza kuona mizito kabisa ya kuvutia, ya kupendeza. Nadhani ukifika sehemu hii utafurahi zaidi na utaenjoy kile utakachokiona hapa. It's all about adventure. Ungana nami niweze kukujuza mambo mengi yanayopatikana katika eneo hili la Jozani National Park. Na hapa ndo eneo la reception, sehemu ya parking. Ukija na usafiri wako na nini, unaweza kupaki hapa, kwa sababu sana tunafanya walking safari ndani ya eneo hili la Jozani National Park. Ya, kama unavyoweza kuona tayari ni asubuhi tu, lakini tayari wageni washaanza kufika fika na nini kwa ajili ya kuweza kutalii, kubarizi na kuspend time zao maeneo haya. So karibu na wewe uweze kuspend time yako, na hili ndio jiwe la msingi la Jozani. Kama unavyoweza kuona kuna vibanda vile vitatu kwa ajili ya kupumzika, ukihitaji vyakula na nini na vitu kama hivyo. Na hili ndio jengo la reception, liko fresh sana. Limewekwa kiutamaduni zaidi, kama unavyoweza kuona limewekwa na nyasi, makuti. Hili ndio eneo la reception hapa. Kuna vitu kadha wa kadha ambavyo wameviweka hapa kama utamaduni wa Mwafrika, sana sana mtu wa Zanzibar. The sacred habits of the forest, tabia ya msitu kwa ujumla na wanyama ambao wanapatikana katika msitu huu toka enzi hizo mpaka sasa. Na mambo mengi kadha kadha ambayo yanapatikana katika eneo hili, watu na viumbe pori kama unavyoweza kuona. Ukifika utajifunza vitu vingi zaidi, vingi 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 sana. So fanya hima na wewe toka hapo ulipo uweze kufika Jozani, uweze kujifunza, uweze kuenjoy, uweze kutembea, uweze kujionea mambo kadha kadha ambayo yanapatikana katika eneo hili la Jozani National Park. The Red Colobus Monkey of Zanzibar. Hawa ndo nyani pekee ambao wanapatikana hapa Zanzibar. Sehemu yoyote ulimwenguni huwezi kuwapata, wanapatikana hapa tu. Unataka kujua mengi zaidi kuhusiana na hawa nyani, maajabu yao na maisha yao kwa ujumla, basi ungana nami, usiondoke hapo ulipo, tuweze kutembea pamoja, tuweze kupata historia, tuweze kuwajua nyani hawa wa maajabu ambao wanapatikana Jozani pekee na sio sehemu nyingine yote duniani. Karibu sana. Are these trees man-made or was just naturally?
Yes, natural flora.
That's natural.
Yes, everything you see here is natural.
The size of the forest?
This is a natural forest or tropical area. So this forest, the size of this forest, 60 kilometers square or 500 hectares.
500 acres.
Yeah.
Okay.
Now the big one tree we call Inophyllum stenophyllum. In the Greek words, yeah.
Like this one?
In English we say red mahogany or red mahogany.
In Swahili,
In Swahili, Sentono.
mtondoo.
Yeah, it's very high building, very expensive in the world.
Okay.
We're using it for furniture.
That's all mahogany?
Yes, all mahogany, but then all this mahogany, yeah.
Which one is mahogany? All is mahogany. I heard that you are not supposed to cut it now.
Now is protected.
Yes, yes, for boats also.
Before just we use it for furniture. For boat in Zanzibar, we see nice boat for fishing, or if the dhow.
Mm-hmm. Yeah, the dhow.
And in Zanzibar Stone Town, we see Zanzibar door.
Yeah,
Zanzibar door is nice thing for using by this.
but still they are using the mahogany.
No, just if you want to use for this, just you buy from island. Here is a protected, not cut.
Mm. Mm-hmm.
Yes.
Yes.
These trees grow even at the mainland.
Yes, other we have, but this is original from Madagascar.
What?
Mahogany.
Mahogany.
The mahogany you brought from the
Madagascar is original.
Wanapita mpaka kwa jecha huko kwa marehemu wote sijawaona.
Hey guys.
photographer.
The stone. The stone.
What?
This is a coral.
Ah, yes. Yes.
Like a stone, we have two. Coral leaf from the ocean, coral land like a stone.
Mm-hmm.
This is a stone.
Mm-hmm. Mm-hmm.
The Stone Town house will build in by this coral.
Mm. Nice.
Yeah.
And the Rock restaurant is on this stone, on a coral stone.
Yes, on this stone, your coral stone.
Yes. We are in Azeo.
Because for new generation is come, just need to know.
Yeah. Very nice. The coral, it's called coral sand.
Yeah.
Not.
Fruit, nut from mahogany.
Ah, yeah. Do you eat it?
No, just for monkey and bird.
Yeah.
No people, because
How does it look inside?
it look inside, just yeah, just maybe I'm sure.
Like a fish? Like this one. Like this.
Yeah, I don't know, man.
So how come the monkeys don't come here? There's a lot of food here.
Yeah, just as they come special for sleeping.
Mm.
So they come here during the night.
Yes, or sometimes it's very hard.
How do the monkeys open it with their teeth?
Yeah, blue monkey, but red monkey is not it because they hard.
It's hard.
Yeah,
Mm-hmm.
It's hard for them to break the nuts.
yeah, it's just this is inside
Mm.
the nuts.
Mm-hmm.
But the blue monkey is very simple to close it.
This is mahogany also, no?
Yes, yeah, yes,
This is mahogany. The mahogany make furniture from this also?
yeah. This is no, just for the wood, only for the wood
From this? Only for the... Uh-huh. This, it's good for persons also or no?
to plant.
To plant and have what? A mahogany?
Yeah, yes. If you want to have a mahogany, just a plant for this seed.
Mm-hmm. Oh, okay.
It's just like a seed, right?
Yeah.
Very nice, the mahogany tree.
And this is a fence.
What is it?
Yeah, the fence is the sign to show you that area is good for water table.
This
If you drill underground, just 1 meter or 2 meters to get fresh water.
here?
Yes.
This is the sign?
Really? Yeah.
Does that mean that the roots goes there too?
Who put the sign?
Yeah, just the root is just there's a swamp. So if you go any place in the world, just you see this fence, you know, that area is good for water table.
Mm.
But this area, yeah, for water, just in the hole, just they grow fast.
For water. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So here, 1 meter or 2 meter to get fresh water.
Mm.
Oh, no.
In Swahili ni mgimbi mwito.
You see the Mgimbi Mwito.
Yaani tafuta sehemu yenyewe.
Hii sehemu ambayo wanasema ni sehemu pekee ambayo ukikutana na majani ya namna hii basi amini kwamba eneo hilo lina maji fresh sana chini na hauendi kilomita nyingi, hauendi umbali mrefu sana kuchimba sehemu hiyo ili uweze kupata fresh water.
לפעמים, אלה לפעמים שיש פה מים, אתה רואה עצים כאלה? הלכת לסיור בזנזיבר, אז אם אתה רואה כאלה עצים, אז סימן שיש פה מים. והם מגלים מהר שיש מים.
So it's a good sign kama ukiona haya maji basi unajua, ukiona hii mimea unaamini, unajua kwamba sehemu hii maji yako karibu sana, kwa unaweza ukadrill ukapata fresh water.
אז ככה מים.
Is there any wild animals here?
Yes.
Wild animals?
Yeah, we have, but it's still on the night to see them.
Okay.
Just for now, special for monkeys.
Monkeys.
Yeah, just like
What animals you see here?
wild pig, forest pig, duiker.
What's Daika?
Duiker is a small element, yeah, like for goats, for goat forest.
Okay. They just look like goats.
Yes, in Swahili say pa.
Goats forest. Pa.
Yeah.
Okay.
So why they don't come now? Those is it?
Yes, nature. Just say they go to on the night. It's not now this time because now is sleeping. On the night is wake up and to find them. Yeah,
Snakes?
it's snakes were so snakes just see only all the time. But now maybe opportunity to see them. Sometimes they cross.
And they say during a wet season like this or winter season, snakes disappear. Is that right?
Because here is a swamp. Every time the wall, just you see the green, green forest.
Yes.
So the snake they living all the time.
Yeah.
It's not summer or winter. Don't mind that time.
Okay.
But in this way or the conjunction is not to see them because anytime the bird is walking, so is fear about their life. But if you're crossing the border, just to see them, like mamba, black, like mamba.
Okay. Okay. Don't tell me there are
They're dangerous, right?
Yes, dangerous.
black mamba here.
Yeah, yesterday in the maybe when the what time 6 or 12 o'clock I think we see them in the hotel. Just everybody's go away. Yeah, that's this there.
How many? Do you see them?
I think 12 o'clock when we
How many were there? Those black mambas.
in this area. Or
What you see? Those who, what you see? There were two, three, oh, just one black mamba.
some people, the foreigner, they eating for the lunch.
Yeah, okay.
Yeah. See the
It's just only one black mamba.
בני, לפעמים רואים פה נחשים, רק תשים לב.
yes.
נחשים ארסיים, לא סתם נחשים. ממבה שחורה, אתה יכול לראות.
Okay. Hapa tulipo tupo katikati ya msitu kabisa. Kama unavyoweza kuona tunaelekea kwenye monkeys, tuna enjoy. Yeah. Hadi ndio iko hivi, kuna tope la kutosha na nini.
הנה, הנה, הוא אדום.
This one, the black one there.
אם הוא אדום, הוא קטנצ'יק, הוא כמו חזיר.
Ah, I see, I see it, I see it.
כמו חזיר קטן, איזה חמוד.
That's the elephant, right?
Yeah, that's one elephant. Just only there.
The door is for this elephant, good.
Yeah.
They are so nice. Ana kimdomo kimechongoka kama cha elephant, ndio maana wamemuita elephant.
Yeah.
Oh.
Oh, very shy.
Hii miti ni imekatika yenyewe au ni imedondoka?
Imekatika wenyewe. Na sheria zetu ndo hivi.
Au sio kuondoa, unabidi ubaki hivi kama ulivyo, sio?
Aloe vera.
Family. We call pandanus or screw palm.
Mm-hmm.
This is a small one. The big one maybe 20 meter.
Mm.
Yeah, we're using for nylon by using the leaves.
Nylon? Not for.
No, another play, another tree is a mosquito or like this.
Mm.
Yes,
Where's the tree of that leaves?
eucalyptus wanaita mgurugamu.
Burugam. Hii miti ndo nyani hapandi unasema.
Nateleza.
Inateleza sana.
בצלאל, אתה יכול משהו לקצת סוכר משהו? אני קצת מתאושש. לא?
בפטריה.
כן. תראה עם snakes on it.
And they call them mushrooms.
משהו, כן.
Yeah.
Yeah.
משהו.
זאת אומרת, רק של יער, נשמע כמו ג'ונגל, אה? Yeah. It's nice.
Yeah, forest iko fresh sana, inapendeza, inavutia. Na hii hali ya hewa ndo kabisa, ukiangalia mandhari na kushawishi na wewe uweze kutoka huko ulipo, na uweze kufika mazingira haya, uweze kuenjoy, uweze kuspend time pande hizi. So karibu sana, it's all about adventure. Nataka kuonyesha mambo mengi mazuri zaidi. Tuungane sote pamoja uweze kufurahia Tanzania yako kwa kujua mambo mengi mazuri zaidi ambayo yanapatikana katika eneo hili. Yeah, hii ndio Jozani National Park. Have you ever been the mainland? Na hapa ndo tunatokea upande wa pili wa barabara kuelekea upande wa pili wa msitu. Hifadhi hii imetenganishwa na barabara katikati yake. So kama unavyoweza kuona, hii ndio barabara ya kutokea Zanzibar, Stone Town, na huku unaelekea Kizimkazi. Katikati yake hapa ndo kuna hii hifadhi ya Jozani. Ndala zangu zinaingia maji, kanateleza tumatope, so I have to fresh up.
Yes.
They are here. Here, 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 here. They are on the ground.
Wow, the other ones are here. There are so many here. Yeah. I heard that they can stay up to 3 months, 4 months without drinking water.
No. It's natural, don't drinking water. Just say they get drinking water in the summertime.
Okay.
Yeah.
But naturally they never.
Yeah, just they get juice from the leaf of the fruit.
Wow. That one has given birth? I see.
Yes.
How old is that?
Yeah.
Is the baby?
I think so, 1 or 2 weeks, because they changing color after 3.
I know 2 weeks. Have you seen the baby? The one with the baby? What? Yeah, the one with the baby. So they normally don't drink water, this one.
Yes.
Only just during the summertime is when they drink water.
Yes.
And they have this tendency of fighting
Yeah, by group, two group, but the family don't fight.
the groups. Okay. Family don't fight each other.
Yes.
And these are the red one, the blue one, they fight.
For group. By the red one and the blue one. Oh, it's not fighting. The same one family.
Oh, yeah. Okay. I can see these ones.
Yeah.
Wow, they are so nice.
They smell nice.
Ah, ndo nyani ambao wanasema
Just close. Close them.
you can go.
Yeah, you can go.
Okay.
Just 3 meters or 2 meters.
Hello baby. Ah, ndo wanasema nyani pekee ambao ni nani?
Yeah. Red colobus monkey.
Wow.
Nice.
Anaonyesha mbwembwe kidogo.
Yeah, lazima anajua kwamba
Ah, wanasema ndo wanyama nyani pekee ambao wanapatikana Zanzibar, hawapatikani sehemu nyingine yoyote.
Yes.
Wow. Yeah. That's nice.
Oh, the baby and mama.
For how long can they live?
20 up to 25.
20 to 25 years.
Yes.
You said that the groups they are normally used to fight. What's the reason for them to fight?
Yeah, this is another group.
Just because they want to win the territory or...
Yeah, because animal and animal. Don't stay for one place for two groups.
Okay.
Ganz viele Hunde auch.
That's when I cook.
Das wollte ich selber 2 Jahre im Unterricht heute.
Utofauti wa nyani hawa na nyani wengine ni nini?
Durch 2 Jahre.
Zipo nyingi tu kama tatu hivi muhimu.
Dann auch kann auch allein.
Hizo muhimu ni zipi?
Rangi, black and red and white.
Aha. Okay.
Ya pili kwamba hawa hawali kitu chengine zaidi ya vegetarian.
תראה מה הוא עושה שם
Hawa ni vegetarian.
Yeah.
Okay. Hawali matunda.
Matunda mkiwa machanga sio mabivu.
Okay.
Habe schon geklärt, sie essen unreif Früchte auch junge.
La tatu vidole vyao wahesabu vya
Das ist
Wana vidole vitatu,
mkono
Schwarzaffen oder
sio?
vinne
Vinne.
dann essen alles dabei.
Nyani wengine wana vidole vingapi?
vitano
הם ישנים שם
Vitano.
kama mtu ya
שניים למעלה, לא?
Okay. Lakini waka kidole kamoja kadogo kako.
alama tu ile, hamna kidole. Small.
Okay.
Only four finger, is no thumb.
Und das ist auch ja, sie hat auch
What?
Yeah.
die rote Kolobusaffen, hat nur 4 Finger, aber nur die Hände,
What? I didn't understand. What?
They have only four fingers, no thumb.
keine Daumen haben. Aber das Fuß normale Fuß.
Compared to other monkeys.
Compared for other monkeys. Blue is the flag.
This is what called, this is the red monkeys, the red Columbus?
Red, yeah, red. Yes, Zanzibar, yeah.
And they eat leaves.
Leaves, young fruit and young flower.
Oder anders auch.
And the only monkeys,
It's not cooking food like chocolate, bread, or
Bananas.
they are the only monkeys that eat leaves.
yes, for now because no fruits. The fruit is young.
Mm-hmm.
Yeah.
Nochmal mit Papa, ja? Massage, oder? Massage ist nicht so schlimm. Das sind hinter haben zwei auch Baby auch.
Na blue monkeys. Wow, features zao zikoje?
Picha zao Tuliona kule au tuliona?
Hatujaona.
So they eat every day in the same hour?
Yeah, just for like people, breakfast, lunch and dinner. On the night it's late.
Ah, yeah.
Okay, yeah, tuko hapa tunajaribu kuenjoy kuwaona Red Colobus ambao wanapatikana online Zanzibar.
And they're group
They are the unique ones. Yep.
Yeah, 50
animals.
Kama unaweza kuona wageni wako so surprised, wanafurahi, wanaenjoy
up to 40
In a group.
kuona nyani hawa
in group family.
Mm-hmm.
wa ajabu.
This is one group.
Wanasema hawanywi maji cha kwanza.
Every group just one big boss. Alpha.
Kama unaweza kuwaona wana rangi ya nyekundu,
Where's the alpha?
Alpha is male.
nyeupe na nyeusi.
I don't know where is.
Na ni wanyama ambao ni nyani ambao wanasema
Maybe this is alpha?
Maybe this the big one.
pekee wenye vidole vinne tofauti na nyani wengine.
Nice, very nice.
Kama unavyoweza kuona hapa,
Nice. Again, nice.
ana msitu huu anasema pekee una Red Colobus and
I hear.
Yes, they are very intelligent.
the blue ones. Hapa tulipo tumeona the red ones.
Yeah, intelligent.
So stay tuned tuweze kuona kutembea tembea na kuweza kutafuta kuona the blue ones. Oh yeah.
Mama, Baba, baby.
Do you see that one?
Wie alt können die werden? Normalerweise das ist rote, nur nicht so lang. 22 Jahre. Aber nur diese rote Colobus, aber schwarze, nein.
It's not problem, my friend. Don't afraid.
Die Beine, die
Omi geht super cool.
No, they don't need anything from the humans. They need
Yeah.
even here, that's why
Like a pet.
different types of the monkey. This monkey and the other monkey, the other monkey, there's everything. But rice,
You come up?
banana, yellow banana, orange, everything.
Here now we see the mangrove.
Yes, now you going to see the mango.
Okay, hapa tulipo tuko njiani tunaelekea kwenye mikoko usawa wa bahari, fuko za bahari ya eneo hili la Jozani. Chwaka Bay, what does that mean?
Oh, there's a
Chwaka Bay.
Yeah.
place to go there.
Yeah, if you want to go there, to back, go this way. If you want to go there, just back, go this. And the same.
Ah, well, it's a circle.
Yeah.
So you can use one at a time.
Mm-hmm.
Yeah, your choice. If you want this way or this way.
No, it's okay.
Just as a circle.
It's okay.
Oh, such a wonderful place. Hii bridge mmejenga muda gani?
Iko tangu 1985.
1985. Hii tayari hifadhi ilikuwa tayari ishakuwa nani? Ni
Hifadhi ilikuwa ya ndani, baadaye 97 ikawa hifadhi ya kitaifa.
taifa. Oh, okay.
Oh, this is the crowd. Big one.
Yeah, came out of the hole.
Yeah. So this is a mangrove. The mangrove is a tree which grows salt water. Just all the tree.
What is the mangrove?
Mangrove, the trees.
העצים שגדלים על מים מלוחים.
But why are they called mangrove?
Yeah. The meaning for in Swahili we say mikoko.
Mkoko in English you say mangrove.
But why? What is special about them?
Special for that trees, this one.
It's a salt water.
What is special about the mangrove?
Special for about mangrove, three. This one mangrove, fish and crabs. You know?
These are the trees that grow in salt water.
Yeah.
As you can see, if you have been there, the Stone Town, most of the
All the house will building
houses, the upstairs, they were built with the mangroves together with the coral and mixed
the roof.
Mm-hmm.
with the charcoal.
Mm.
Yeah.
So this is salt water here?
Yeah.
Yeah.
South
What, the sea is here?
See,
direction, 3 kilometers from here.
Oh.
Just I'm show you the channel from the ocean.
Mm-hmm. אז מה שהיה ליד העין גם כן בטח מנגרובים.
Wow, this is awesome. The place iko poa sana.
לא? מה שאנחנו רואים בחוף, הם לא מנגרובים.
Hizi nyingine kwamba zimekatwa au ni?
You see some crabs there.
Hizi sehemu nyingine kwamba miti mingine kwamba imekatwa au ni?
Naturally, here ni mizizi. Like an antenna to push the oxygen from the tree from this roots.
אבל הם נראים קצת אחרת ממה ששלנו, לא? יש להם פה שורשים קצת אחרים.
Okay.
אני חושבת שיש לנו מנגרובים על יד הבית. זה מאוד יפה.
This is the salt water.
Yes?
Yeah.
Yeah.
Just so you see some kind of crab and some fish.
מה? באמת? מה, נפלת? יפה.
In the high tides, there's the full of water here.
Yeah, when the high tide close.
the high tides comes to here.
Yes, now is the low tide. Just the big fish and the crab will make for the eggs on the coral. It's an ecosystem.
אתה לא רואה אותם שחורים.
אני יודע.
רואה אותם?
ראיתי, ראיתי, ראיתי לפני.
The roots are so amazing.
Very amazing. Beautiful.
Nature is amazing.
Yeah. Can you act a movie here?
ממש יפה, וואו.
This is awesome.
מה? זה לא משהו, אה?
Yeah, hii sehemu iko so amazing, utakubaliana na mimi, ni sehemu fulani nzuri ya kupumzika, kutembea. So karibu sana Jozani, uje ujionee mambo kama haya yanayopatikana huku katika eneo hili la Jozani. Huku ni kwenye mangrove, sehemu ambako mikoko ndipo inapostawi kama unaweza kuona. Mizizi yake iko so amazing, ni sehemu fulani ambayo inavutia, na ukiangalia hali ya hewa nayo pia inaruhusu kwa kama kuna hali fulani ya mvua mvua muda wote. So ni nice place kwa ajili ya kuweza kuspend, kutembea, kujionea mambo mazuri zaidi ambayo yanapatikana Jozani. Yeah, Jozani imegawanyika sehemu tatu na hii ni sehemu ya tatu ambayo sasa ndio tunafikia huku kwa ajili ya kuweza kumaliza safari yetu ya Jozani. Na kujua, kujionea na kuona namna gani tumeenjoy katika eneo hili. So karibu sana Jozani uze
We have mangrove in the Red Sea.
Yes. All Indian Ocean we have the mountain.
מה, באילת יש? איפה יש?
לא באילת, בסיני.
אה.
Not very sad.
ya mangrove, Jozani National Park. Kama unaweza kuona ndo hivyo, tunatalii, tunatembea tembea kujionea uzuri wa maeneo haya, mazingira haya ambayo ni mazingira ya mikoko. Yako so amazing.
Fanya hii maana uweze kufika, uweze kuenjoy, uweze kujifunza, uweze kufurahia eneo hili la mangrove la Jozani. It's awesome. You should be here. Yeah, till next time kwenye Ulimwengu Adventure, it's your boy Hussein. Usiondoke. Tukutane tena kwenye kipengele kingine cha adventure, uweze kujua wapi na sehemu gani na kuna nini nataka kukuonyesha, nataka kukufikisha. Karibu sana.